Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na mada na kipindi hiki mnachokiona hewani, kipindi ambacho tayari kimeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Kwa siku ya leo, kama kawaida, ndugu zangu, neno limeruhusu kwamba nije ili nipate kuwapatia mafundisho haya ambayo tayari mzaliwa wa pili ameshayatoa kwenu. Siku ya leo tutaongelea sanduku la agano. Hatutaelezea zaidi sana namna gani sanduku la agano lilivyotengenezwa na kwa nini lilitengenezwa, bali hapa tutawafunulia zaidi sana na kuongelea sanduku la agano mikononi mwa Wafilisti. Na nyote mnajua kwamba mnapoangalia ndani ya Biblia za kisasa na hata katika dini nyingi zaidi sana, kila aina ya dini itaongelea aina fulani ya sanduku ya sanduku, na kwamba sanduku hilo ni takatifu. Hilo mnaweza mkalichunguza, mnaweza mkaona hivyo. Sasa watu walio wengi hawajui umuhimu zaidi sana na manufaa ya sanduku la agano, hawajui. Bali watu wanafikiri tu kwamba kulingana na maelezo yao, wao wanasema kwamba ni sanduku la agano ni sanduku tu ambapo juu kulichongwa sijui makerubi wawili na ndani wameweka tu vibao vya mawe, lakini hawajui kweli kweli sanduku la agano ni kitu gani. Na mkiangalia katika bara la Afrika, mnaweza mkaingia katika moja ya nchi ambapo mtakuja kuona kwamba katika kila kona, aweza kwenye mtaa fulani, aweza katika jiji fulani, kuna angalau hata makanisa 10, 20 na zaidi. Yani kanisa zinatoka toka, zinafunguliwa, utafikiri labda ni kitu kingine, yani ni mchezo ambao unachezwa. Lakini katika nchi hiyo ambayo unajua kwamba kuna aina mbalimbali za dini, ndipo unapokuta kila aina ya machafuko. Utakuta kuna rushwa, kuna mauaji, kuna ukahaba, kuna ubakaji, kuna unyanyasaji, kuna upinga ukweli na kadhalika. Mambo mengi ambayo yanatendeka. Na ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba pale palipo Roho wa Bwana ndipo kuna amani, lakini unakuja kuona kwamba amani haipo, amani haipo. Na hilo ndio jambo ambalo natakiwa kuliangalia, mambo yako namna gani. Kwa hiyo kupenda kuambia kwamba dini zote zilizo katika dunia hii, mpendwa msikilizaji, wasikudanganye, zote ni za uongo. Bali hapa hatuongelee kuhusiana na dini, bali tunaongelea sanduku la agano mikononi mwa Wafilisti. Na pia tutaenda kuwaonyesha, tuwafunulie ni akina nani Wafilisti. Kwa sababu kuna historia za kutosha zaidi sana kuhusiana na Wafilisti, wako hivi, sijui walikuwa namna gani, lakini haya mambo unayajua ndani ya Biblia za kisasa. Oh, sijui wana wa Israeli walienda kupigana Wafilisti, au wakafanya hivi. Kwa hiyo mambo ni mengi zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, ni jina Ewo, sura yake ya 8 mstari wa kwanza ndani ya Bibèl Kalata Mbale. Inaandika, inasema, siku moja wapiganaji wasomi wa Bana Mbua, wataalamu wa vita vya kiroho, walifanya kampeni ya kupigana kiroho dhidi ya watu wasioanzishwa watumbwane bila. Yaani wanawaambia hapa wapendwa wasikilizaji kwamba historia hii ilitendeka katika bara la Afrika ya mababu, ambayo haina uhusiano wowote na hizo hadisi ambazo wanakuja kuziweka ndani ya Biblia za kisasa, ambazo walikuja kulazimisha Waafrika wapate kuchukua hizo hadisi zingine zenye yani hadisi ambazo hazina hata kichwa wala miguu. Na ndani ya Kalata Mbale ambacho ni kitabu cha kweli, katika Samueli wa kwanza sura yake ya 8 mstari wa kwanza anawaambia kwamba kulikuwepo wapinzani na wanaume wataalamu wa vita vya kiroho. Yaani walikuwa wamefunzwa, wamebobea kweli kweli, walikuwa wanajua namna ya kupigana vita vya kiroho na hata pia kimwili, kwa sababu walikuwa ni majitu wanaume kweli kweli. Naposema majitu simaanishi kwamba ni warefu zaidi sana, hapana, lakini walikuwa kabisa wako vizuri kiafya tuseme. Kwa hiyo walikuwa wapambanaji zaidi sana wenye kutisha, ambao walifunzwa kabisa namna gani ya kupigana vita. Hawakuwa watu wenye tabia ya kuchukua kwa mfano wake za watu, aidha za malumbano, aidha kuchezea maisha ya watu wengine, bali walikuwa ni wanaume, watu wenye kujiheshimu, waliopenda mapambano, waliopenda taifa lao, waliopenda nchi zao, waliopenda watu wao. Ndio maana walikuwa wakifanya hivyo. Pia ni watu waliokuwa na tabia ya kwenda kabisa kupigana zidi ya wengine kiroho, lakini maana historia hizi zote zilitendeka ni katika kiroho, sio katika kimwili kama jinsi walivyosema Wafilisti wameenda kupigana sijui na Waisraeli. Mambo yalitendeka ndani ya Biblia katika Kalata Mbale, ukweli halisi ni katika hali ya kiroho.
Kwa hiyo wao walikuwa wakifanya hivyo katika lengo la kupenda kutetea nchi yao, aidha watu wao, taifa zao, aidha taifa lao. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa pia, kwa sababu ni weusi wasioanzishwa hawa tunaongelea hapa, ni weusi wasioanzishwa ambao pia walikuwa chini ya ushawishi wa roho za kichawi, tukasema, yaani demon za daraja la juu ndio zilikuwa zikiwasukuma ili kufanya mambo ambayo si mazuri. Sasa kabla ya kuambia Bana Mboa ni akina nani, wanawambia kwamba walikuwa ni wapambanaji wataalamu, na pia wakafanya mkutano. Yani walifanya mkutano, na huo mkutano lengo ilikuwa kitu gani? Yani walifanya huo mkutano ili kupanga namna gani wanaweza kwenda sasa katika vita vya kiroho dhidi ya weusi watumbwane bila, yani wasioanzishwa. Hapa tunaongelea wasioanzishwa watumbwane bila. Nasi tutaenda kuambia kwa nini wataingia katika vita dhidi ya wasioanzishwa na watumbwane bila. Kwa hiyo hilo mnatakiwa kulielewa, kwa sababu ikiwa hapa wanaongelea weusi wasioanzishwa watumbwane bila, hawajaongelea walioanzishwa watumbwane bila, hapana. Na wanapoongelea Bana Mboa hapa ni Bana Mboa ambao hawakuanzishwa, ili mnatakiwa kulielewa pia. Kwa hiyo tutaendelea kusoma. Tunaendelea kusoma wakati wa mwezi mzima, yaani mwezi ambao umechomoza umeshakuwa wote mviringo, ndio tukasema ingawa uko tu mviringo, sio kwamba ni kipande, lakini kuna wakati ambapo unaonekana ni nusu. Sasa hapa ni mwezi, wakati wa mwezi mzima walitoka kiroho na baadhi ya damu mchanganyiko kutoka Tombwane bila walifanya vivyo hivyo. Katika kipindi hiki ndugu zangu, iweni makini sana, maana kuna mambo ambayo tutaenda kuyaongea ili uyaelewe vizuri, uwe makini sana. Hii nawaambia na watangulizieni, muwe makini sana, musikilize vizuri. Nasoma tena. Wakati wa mwezi mzima walitoka kiroho. Waliotoka kiroho ni akina nani? Ni Bana Mboa. Bana Mboa. Na baadhi ya damu mchanganyiko kutoka Tombwane bila walifanya vivyo hivyo. Maana yake hao wanaoitwa Bana Mboa, mtambue na mwelewe kwamba walikuwa ni watu weusi, nao walitoka kiroho nje ya miili yao, maana walikuwa wataalamu kama jinsi tulivyosema, walikuwa wamefunzwa, walikuwa wamebobea kweli kweli katika mambo hayo ya vita vya kiroho. Katika kutoka nje ya miili yao walipata uanzishwaji, maana walianzishwa ili kujua ni namna gani wanaweza kutoka kiroho katika miili yao na kwenda kupambana. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kipindi cha zamani katika Afrika za mababu, ikiwa mnaweza mkajua historia kama jinsi ilivyokuwa kipindi cha wafalme. Wakati mfalme alipokuwa akianzishwa, aidha alipotakiwa kutawazwa kumrazi ili apate kuwa mfalme, alitakiwa kwelikweli kuanzishwa katika sanaa ya mapambano ya vita vya kiroho, pia katika aina na umbo ya maarifa ya juu zaidi sana, ili kwamba apate kuwa na aina ya maarifa yaliyo juu, aidha maarifa yaliyo juu zaidi ya wachawi wa falme yake, aidha falme lake ambalo yeye ataenda kuongoza. Yaani yeye anatakiwa awe na maarifa ya juu kuliko watu wake ambao yeye anafanya nini? Anawaongoza. Kwa hiyo alitakiwa kufunzwa, alitakiwa kupewa maarifa zaidi sana ili kwamba apate kumudu kwelikweli katika uongozi wake. Hayo mambo yalikuwa yakitendeka. Kwa hiyo ikiwa kuna wachawi wengine ambao wanaweza wakafanya mambo mengine, yeye atatambua kwa sababu tayari ameshafunzwa hayo, ameshaanzishwa kuhusiana na mambo hayo. Na pamoja na hilo, sio tu wafalme, lakini pia katika mzunguko wa mfalme nao pia kuna wanaume ambao waliokuwa katika ufalme nao pia ambao walianzishwa katika maarifa mengine, katika kujua pia vita vya kiroho, kupambana namna gani wanaweza wakapambana, nao pia walianzishwa ili wapate kujua ni namna gani wanaweza wakafanya aina hiyo ya vita vya kiroho. Lakini kwa hiyo wanawaambia sasa, wakati wa mwezi mzima, yani walitoka sasa kiroho hao, hapana kimaajabu aidha kimafumbo, bali kiroho, ili mnatakiwa kulielewa wapendwa wasikilizaji. Lakini hao tunaoongelea hapa ni weusi wasioanzishwa, hao wanaoitwa Bana Mboa. Musikilize vizuri. Wengine labda watajiuliza, hawakuanzishwa sasa wanatoka namna gani? Ndivyo ilivyokuwa, walijua, kwa sababu kuna kutoka, lakini unatoka kulingana na mambo ya kichawi.
Mwelewe hili. Na baadhi ya damu mchanganyiko wa Tombwane Bila nao pia walifanya vivyo hivyo kama walivyofanya Bana Mboa, walitoka nje ya miili yao, maana wao pia walianzishwa kuhusiana na hilo. Ndivyo wanavyotuambia. Kwa hiyo wanapotoka, waliotoka ni Bana Mboa kwanza, alafu upande mwingine, kwa sababu ndio vita ambavyo vitakuwepo, upande mwingine wa Tombwane Bila ambayo ni Israeli, kutatoka sasa wengine wasioanzishwa, lakini hao sio wasioanzishwa weusi, hapana, bali ni damu mchanganyiko waliokuwa wakiishi katika Tombwane Bila, wao ndio waliotoka ili kwenda kupambana na Bana Mboa. Hili mulielewe vizuri. Ndio maana kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake 23 mstari wa 3 inasema, askari mmoja asiyeanzishwa wa Bana Mboa alitoka kwenye safu na kuwatukana Watombwane Bila. Mnaona hapa kwamba katika miaka kadhaa, wapendwa wasikilizaji, kulikuwepo na vita kwelikweli kati ya taifa hizo kama jinsi nilivyosema na ndivyo nilivyoongea kulingana na Biblia za kisasa. Lakini vita vyote ambavyo vilivyotendeka ndani ya Biblia za kisasa, wao waliweka kwamba ilikuwa ni vita vya kimwili, lakini mambo hayakutendeka kimwili, no, vilikuwa ni vita vya kiroho. Huu ndio tofauti kati ya Bibel Kalatambale na hizo takataka walizotuletea kipindi wakati tulipokuwa katika uongo. Hilo ni jambo lingine ambalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo kulikuwepo vita kila mara vya kiroho zaidi sana. Lakini mwelewa hapa kwamba walikuwa wasioanzishwa, yes, walikuwa wasioanzishwa waliokuwa wakipambana, tuseme, yaani walikuwa wakipigana dhidi ya wasioanzishwa, yaani ni wasioanzishwa waliokuwa wakipigana na wasioanzishwa. Hapa hakuna swala la kwamba walioanzishwa Watombwane Bilwa dhidi ya walioanzishwa tuseme Wabana Mboa, hapana. Aidha walioanzishwa Wabana Mboa kupigana aidha kupambana na walioanzishwa wa nani Watombwane Bila, hapana, hapana. Maana walioanzishwa wa Afrika ya mababu kipindi hicho cha zamani, wafalme zote za wasi kipindi hicho walikuwa kitu hiki kimoja. Hapakuwa na vita kati yao, hapakuwa migogoro, hapakuwa malumbano kati ya walioanzishwa, uwe wa katika nchi gani, aidha katika falme gani, kwa sababu kipindi hicho uwe wa taifa ambao tuseme wa falme gani, ikiwa wewe ni mtu ulianzishwa, hakuna vurugu kati yenu, yani amani, kwa sababu nyote mnaamini Loba muumba pekee wa kweli. Kwa hiyo hilo ndio mnatakiwa kulielewa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu wote walikuwa na imani moja, hapakuwa na vita kati yao, ilikuwa ni amani tu. Lakini tofauti na wakati huu ambapo tunaona kwamba kuna makanisa mengi zaidi sana, na katika nukuu wanasema ni kanisa zilizofunuliwa, lakini hazielewani. Hawa wanaongea hivi, baadhi watasema kwamba Yesu ni Mungu, wengine watasema no, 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 sio Mungu, Yesu si Mungu, hapana. Wengine watasema kwamba oh, Yesu ndiye malaika Mikaeli. Wengine watasema hapana, sio yeye. Yaani kati yao kuna kutokuelewana, na ikiwa kuna hali ya kutokuelewana, ina maana kwamba ukweli haupo. Ukweli haupo. Maana ingelikuwa kwamba ni hivyo, wangelikuwa kwamba wanaongozwa na roho moja. Yaani roho angelikuja ili kuambia kwamba kwa nini mnakokotana? Mnatakiwa kuwa kitu kimoja. Lakini hao ingawa wanategemea, ingawa baadhi wanasema kwamba wanaamini Yesu ni Mungu, wengine sio Mungu, wengine ni hivi ni hivi, lakini wanaamini kwamba wote Mungu ni huyo mmoja. Lakini kila watu wana aina yao ya kuona mambo. Sasa huyu atakuwa Mungu wa namna gani ambaye ataruhusu baadhi wakubali hiki na wengine wapambane huko, lakini wote wanasimamia Mungu mmoja? Hilo halikuwagi, ndugu zangu. Hayo ndio mambo ambayo tunayaona katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo ni malumbano, ni fujo, ni vurugu kati yao wenyewe. Sasa hapo hivi utaona kwamba wataendelea kujifariji kwamba wote wanaabudu Mungu mmoja. No, haikuwagi hivyo. Bali kipindi cha walioanzishwa, wafalme zote, taifa zote katika Wase Mwinyele walikuwa ni ndugu. Hawakukuwa na mapambano waweza kupigana. Watu walikuwa kitu kimoja, walikuwa wakifanya mambo yao yote kwa umoja. Ndio maana tunaendelea kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza, ambaye ni Dina Eho, sura yake ya 23 mstari wa 3, ambaye anasema askari mmoja asiyeanzishwa wa Bana Mboa alitoka kwenye safu na kuwatukana Watombwane Bila. Alikuwa damu mchanganyiko kutoka mji wa Tone na aliitwa Etum, yaani Goliati. Nyote mnajua historia ya Goliati.
Wanaposema Daudi na Goliati, hii ni historia ambayo watu walio wengi wanajua. Maana mkiandika katika mtandao, aweza kwenye internet, sijui sehemu zingine, mwandike Daudi na Goliati, aweza Goliati na Daudi, wanamchora kwanza huyo Daudi kwamba ni Goliati ni mzungu pia, hata Daudi wanamchora kwamba ni mzungu. Mnaweza mkaangalia, wanadai hivyo. Kwa sababu ya nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wana haja, wana lengo la kupenda kunyang'anya historia ya mtu mweusi, na wanapochukua historia ya mtu mweusi wanapenda kwamba ipate kuwa historia yao, lakini si kweli. Huu uwakilishi wa kusema kwamba Daudi na Goliati kwamba watu walikuwa wazungu, huu ni uongo mtupu. Yes, maana watachukua historia ya Etum wataibadilisha ambayo ni Goliati, wataenda kutengeneza filamu ndani za Biblia pia za kisasa, wataenda kuweka vita kati ya Daudi na Goliati. Wanapiga historia ambayo haipo, ambayo haikuwepo, historia ya uongo ambayo wameenda kuunda, ingawa kweli kweli yalitendeka, lakini sio kama jinsi wanavyoeleza ndani ya Biblia za kisasa. Bali ndani ya kweli ya Biblia kala tambale wanawaambia kwamba Goliati alikuwa ni damu mchanganyiko, yani alikuwa ni metisi, hakuwa mzungu, hapana, alikuwa ni damu mchanganyiko. Sasa wale tuliosoma Bana Mboa ndio nani? Bana Mboa ndio Wafilisti, ndio Bana Mboa, yani watoto wa nyumbani. Kwa hiyo historia yote mliokuwa mkisikiliza kwamba oh, sijui Wafilisti wanafanya hivi na wana wa Israeli mambo mengi, Wafilisti ni weusi. Yes, na walikuwa weusi kulingana na hadithi zao, jinsi walivyoandika ni weusi. Hata ndani ya Biblia za kisasa mnaweza mkaona yapo lakini kwa sababu watu hata kipindi ambacho tulikuwa katika hizo takataka hatukuwa na muda wa kufikiri aweza kuchunguza. No, ilikuwa vigumu kujua, ilikuwa vigumu, lakini ni weusi. Tutaenda kudhibitisha pia ndani ya Biblia kama gisi tunavyosoma hapa. Kwa hiyo Goliati yeye alikuwa ni damu mchanganyiko wa upande wa Wafilisti. Sasa wengine watasema ikiwa alikuwa damu mchanganyiko sasa atakuwa Mfilisti namna gani? Ya, kwa sababu alikuwa ni metisi, alikuwa ni damu mchanganyiko. Kwa hiyo inaweza kuwa baba alikuwa mweusi, aidha mama alikuwa mweusi, alafu mama akawa mzungu, aidha baba akawa mzungu, yani hivyo. Sasa kwa hiyo yeye atachagua upande gani? Wanaishi wote wase, na atachagua ni wapi ambapo atakuwa. Kwa hiyo alikuwa ni metisi, lakini alikuwa katika upande wa Wafilisti kwa sababu huko ndiko alikotokea, tuseme, yani tuseme mmoja kati ya wazazi wake alitokea huko. Samueli wa kwanza sura yake ya 23 mstari wa 18 nasema Etum ambaye nimesema kwamba ni Goliati, inamaanisha kwamba yani mbali, mbali. Etum, kitu ambacho kiko mbali. Maana yake Etumu yuko mbali, yuko mbali kulingana na asili yake zidi ya taifa la watu weusi, kwa sababu yeye ni damu mchanganyiko, yuko mbali na asili, yuko mbali na mtu mweusi, kuna umbali. Ndio maana majina hapo awali yalikuwa na maana zaidi sana. Kila jina lina maana na umuhimu wake. Alafu anasema sasa, Etum alimpigia kelele. Hapa anaongelea naye, anaongelea Daudi ambaye wanaita ndani ya Biblia za kisasa ni Daudi, lakini tunajua kwamba yeye ni Tondo. Alimpigia kelele, je, unanichukulia kama mtu kutoka kwenye muungano uliokatazwa kwa sababu mimi ni damu mchanganyiko na wewe ni mtu mweusi kutoka kumrazi katika jamii ya asili? Alama ya kuuliza. Anamuuliza Daudi ambaye ni Tondo. Kwa hiyo anamwambia Tondo ambaye ndani ya Biblia za kisasa wanamuita kwamba ni Daudi. Kwa nini mnaweza mkaniuliza mimi? Kwa nini naongelea haya? Aidha naongelea hii historia hii. Bado haifanani na mambo ambayo tunaenda kuya kama gisi tema ipo kwamba sanduku la agano mikononi mwa wana wa Bana Mboa, aidha tuseme Wafilisti. Kwa nini? Kwa nini historia hii? Maana kabla ya kuongelea sanduku la agano, wapendwa wasikilizaji, mikononi mwa Wafilisti, ni vema kwanza kwenda kwenye chanzo na kurejesha kwanza utaratibu kulingana na mashujaa waliokuwepo katika kipindi hicho, kuhusiana na wale walioacha alama katika historia zao, katika taifa zao. Lazima kwanza kila kitu kiwekwe nafasi yake, kujulikana nani alikuwa nani na wapi. Hili ndio lengo kwanza. Daudi yeye hakuwa Mfilisti, hapana, bali pia hakuwa mzungu, hapana.
Hili ni jambo ambalo nataka, maana mkiandika kwenye mtandao kama jinsi nilivyosema Daudi na Goliati, mtakuja kuona kwamba wanawachora ni nani? Ni wazungu wote, lakini huu si ukweli. Na ndani ya Biblia za kisasa kama katika toleo la Louis Segond na kadhalika, kuna sehemu ambazo wanaandika kwamba sijui Daudi alikuwa mzungu, alikuwa hivi, alikuwa hivi, mambo kama hayo. Wote ni uongo mtupu, wapendwa wasikilizaji. Bali Tondo ambaye wanabadilisha kwamba ni Daudi alikuwa ni mweusi. Maana mambo ya kiroho, wapendwa wasikilizaji, ni swala la rangi. Yes. Goliati yeye akiwa ambaye ni metisi, ambaye ni damu mchanganyiko, atamwambia Daudi. Ndio maana tukisoma Etumu alimpigia kelele, je, unanichukulia kama mtu kutoka kwenye muungano uliokatazwa kwa sababu mimi ni damu mchanganyiko na wewe ni mtu mweusi kutoka katika jamii ya asili? Na ulaaniwe na miungu yote ya Bana Mboa. Huyu anayeongea hapa ni Etum ambaye mnaita kwamba ni Goliati. Kwa hiyo Wafilisti, wapendwa wasikilizaji, ndio Bana Mboa, nao walikuwa ni weusi. Maana Biblia kama hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, wanaojiita kwamba ni walimu, wanaojiita kwamba ni manabii, wanaojiita kwamba ni bishopa, wanawafundisha, wanawaambia mambo mengi zaidi sana. Lakini tambueni leo, kuanzia leo wapendwa wasikilizaji, kwamba ni historia ya watu weusi iliyotendeka ambao wameweka hapo. Mnafikiri labda mnasoma historia za wazungu, aidha mnasoma historia za Waarabu. No, ni historia za watu weusi, lakini ambazo walichakachua wakabadilisha ili kwamba zipate kuwa za kwao. Lakini jambo hilo haliwezi likatokea. Hilo jambo haliwezi likatokea, maana wakati huu tunawaambia ukweli ambao upo, ukweli kama jinsi ulivyokuwa. Wapendwa wasikilizaji, hili ni jambo ambalo lisingelikubalika. Hilo ni jambo mnalotakiwa kulielewa, kwa sababu kama kawaida yao, unaposoma kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, ni historia ya watu weusi ambayo wazungu walichukua wakapenda kuibadilisha kwamba ili ipate kuwa ya kwao. Na ndio maana mtakuja kuona kuna mambo mengine ambayo bado walisahau kuyaweka, na sio kwamba walisahau, ilifanywa makusudi ili kwamba wapate kushikwa na kile walichokuja kukihiba. Na ndio maana niwaambia kwamba unaposoma kitabu cha Ayubu sura yake ya 30:30, wanakuja kusema kwamba ngozi yangu ni nyeusi. Hizo zote kuna andiko nyingi sana ambazo nyote mnajua, kuna vipindi ambavyo vimeshapita. Mnaweza mkaona namna gani weusi wanavyopatikana ndani ya Biblia hizo za kisasa na kuonyesha kwamba ni wao ndio taifa la kweli la huyu wanayeita kwamba ni Mungu. Sasa kwa nini walianza sasa? Lengo lilikuwa nini? Ili wapate kuchukua historia ya mtu mweusi, wapate kuibadilisha, waanze kuchora mambo mengine, wabadilishe rangi, wabadilishe majina, wabadilishe sehemu mahali ambapo walipozaliwa manabii wetu wa zamani, mababu zetu, patriaki na mamatriaki. Kwa nini lengo lilikuwa kitu gani? Kwa sababu walifikiri wakifanya hivyo watamzimisha mtu mweusi, kwamba mtu mweusi hatasikilika tena, kwamba mtu mweusi atapotea, kwamba mtu mweusi hatakuwa na kingine ambacho anaweza kakifanya katika dunia hii. Ndio maana wakaona kwamba ni vizuri waende kumnyang'anya, kumng'oa kabisa kutoka kwenye asili yake, kutoka kabisa kabisa katika hali yake ya kiroho, wakamng'oa, wakamtoa kwenye chanzo chake cha asili. Ndio maana wakati wa leo, wapendwa wasikilizaji, Bibèl Kalata Mbale yuko hapa kwa wakati huu ili kuonyesha tena kwa namna gani, aweza kuonyesha ni namna gani historia ilivyotendeka katika Afrika ya mababu zetu. Ndio lengo zaidi sana, ndio maana inaitwa Bibèl. Unaposikia Bibèl ni kitu ambacho kilichokuwepo tu. Ndio maana tunawaambia kwamba hizo Biblia ni Biblia za kisasa, kwa sababu zimekuja wakati huu, lakini Bibèl ipo tu. Bibèl ipo. Kwa hiyo ndio lengo la Bibèl, ili kutuonyesha, kuonyesha historia halisi jinsi ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu walikuja kudanganya, wakaanza kubadilisha mambo, wakabadilisha mambo.
Kwa hiyo kupitia Bibèl Kala Tambale mtaenda kujua sasa gisi historia ilivyotendeka katika Afrika ya mababu, kulingana na unabii, kulingana na manabii, kulingana na uumbaji na kadhalika. Mambo yote yamo ndani ya Bibèl kama gisi yalivyokuwa, hayakuguswa. Na tutaenda kuambia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, yani Miango Ewo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura yake ya kwanza mstari wa 15 nasema, Jene alimzaa Ngobaweya, yani Ludim, na Nduta Madiba, yani Ananim, wa Motemote, yani Lehabim, wa Tetelame Naftihim, wa Mboa Dimose, yani Patrisum, wa Mbusa Edima, yani Kasluhim, ambako bana Mboa, yani Wafilisti wametokea. Kuna mkato wapendwa, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Kwa hiyo mtaelewa hapa kwamba hawa tuliosoma ndio ukoo, yani ni wazawa waliotoka kwake Misri. Unaona, hawa tuliosoma kwa tumeanza Jene alizaa Ngobaweya na Jene ndiye Misri. Sasa tunaenda tunashuka sasa uzao, kwa sababu wanaye walizaa watoto wengine. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo tumeona kwamba Jene alizaa watoto wake na watoto wake nao pia wakazaa watoto wengine. Sasa mnapoangalia hao wanaojiita kwamba ni Wakemiti, wao mtakuja kuona wanaongelea zaidi sana kwamba ni Misri ndiyo iliyokuwa ya kwanza. Misri itakuwa ya kwanza namna gani? Maana Misri ana mkubwa yake, aza mkubwa wake anayeitwa Ethiopia, ndio mkubwa wa Misri. Lakini hawaongelei Ethiopia, wanaongelea Misri kwamba aliyokuwa atakuwa wa kwanza namna gani, na yeye ana bwana mkubwa, yani tuseme ana mkubwa wake ambaye alizaliwa mbele yake Misri. Wao watasema Kemiti tu. Na mnapoangalia hata ndani ya Biblia za kisasa, sio kwamba ni Misri ndiyo iliyoanza. Kabla ya Misri kulikuwepo wengine ambao walikuwepo tangu awali. Awaongelee kuhusiana wa Shemu, wa Hamu, wa Yafeti. Je, walikuwa ni wa Misri? Walikuwepo. Hatuwezi tukaingia huko. Lakini hao wanaojiita kwamba ni Wakemiti hawawezi wakagusia hilo kwa sababu hawajui. Na sio hilo tu, kuongelea kuhusiana na wajukuu pia wa Misri hawaongei. Maana hapa ndani ya Biblia wanawaambia na wanaonyesha kwamba bana Mboa ambao ni Wafilisti walitokea, yani ni wajukuu na wajukuu wa Misri, yani walitokea Misri. Hawa Wafilisti walitokea katika uzao wa Misri. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa wapendwa wasikilizaji. Jene ambaye ni Misri alizaa watoto wake na watoto wake pia wakazaa wanao, na kati ya watoto hao wanawaambia kwamba Wafilisti wakatokea, yani ndio bana Mboa. Alafu tunaendelea kusoma na Batuba Eyondi, yani wa Atlanti, waliojenga jiji kuu la Eyondi, yani Atlantis. Hii historia itakuja, Loba akiruhusu, kutakuja video kuhusiana ambao kwamba huko kuna watu waliokuwa wakiishi chini ya maji, sio Atlantis ni nini. Haya yote yapo tayari, mzaliwa pili ameshafanya video hiyo. Loba akiruhusu tutaleta hayo mafundisho pia. Na walikuwa weusi. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba Wamisri, wao wa Ethiopia ambaye ni mkubwa, aiza kaka mkubwa wa Misri, Wafilisti wote ni wa taifa la watu weusi. Maana tunaposema Misri sio hiyo mnayoiona hapo ambao wamekuja wamegrebu hapo hapo. No. Tunaongelea Misri ya kale kabla hawa wajaja. Unasikia wapendwa wasikilizaji? Hii ndio Misri ambayo tunaongelea. Na ili kuonyesha kwamba kweli kweli wa Misri, wa Ethiopia wote, wa Filisti wote ni mtu mmoja, ni weusi. Tunaenda katika kitabu cha Zaburi, yani Mienge, sura yake ya 87 mstari wa 4 ndani ya Biblia. Zaburi ya 87 mstari wa 4 inasema Jene, yani Misri, na Jombelamudi, yani Babeli, aiza Babiloni, Mundo, yani Ethiopia, Bana Mboa wa Filisti wote ni ndugu wa rangi na walizaliwa katika wase wakiwa wa ukoo wa sawa. Oh, Bibèl kalatambale. Sasa wanamwambia kwamba wana mboa, yani bana mboa ambao ni Wafilisti, walitoka nje ya miili yao ili kwenda kupambana na wasioanzishwa wa Tombwane Bila. Muelewe vizuri, yani Wafilisti walitoka, au Wafilisti ni Wafilisti wasioanzishwa ambao walitoka nje ya miili yao wakaenda ili kwenda kupambana kiroho na wehusi wasioanzishwa wa Tombwane Bila, yani Israeli, ndivyo wanavyosema. Sijui kama mnaelewa wapendwa wasikilizaji, lakini kitu ambacho mtaenda kuona ni kwamba upande wa Tombwane Bila waliotoka nje ya miili yao ili kuja kupambana na bana mboa, yani Wafilistini, hawakuwa weusi no, bali walikuwa ni damu mchanganyiko, yani wametisi waliokuwa wakiishi katika Tombwane Bila ndio waliotoka nje ili kuja kupambana na weusi wasioanzishwa wa bana mboa, yani Wafilisti. Hivyo ndio vita ambavyo vilianza kutendeka kuhusiana na hii historia ambayo tunasoma iliyotendeka. Nafikiri hapa tuko pamoja, muwe makini sana. Sasa pambano likaanza. Pambano likaanza. Ndio maana wanamwambia hapa katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 8 mstari wa 2 hadi 9 wakisema pambano lilikuwa kali, bana mboa waliwaponda kiroho damu mchanganyiko wa Tombwane Bila waliotoka kwa ajili ya vita hivyo. Wakati damu mchanganyiko wa Tombwane Bila waliporudi tena katika miili yao ya kimwili, wazee wasioanzishwa wa Tombwane Bila kisha wakasema, kwa nini Mutatedi aliruhusu nyinyi kupigwa na bana mboa? Alama ya kuuliza. Oh. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa hapa kwamba ndugu zangu, Wafilisti kama kilivyoonyesha walikuwa ni weusi, yaani taifa la asili kabisa. Wao walitoka nje ya miili yao kiroho, na upande mwingine ambao ni Watombwane Bila, sio weusi waliotoka nje ya miili yao ili kuja kupambana na weusi wenzio wasioanzishwa, hapana, bali ni damu mchanganyiko waliokuwa wakiishi katika nchi hiyo, katika Tombwane Bila, ndio waliotoka nje ya miili yao ili kuja kufanya hivyo vita vya kiroho dhidi ya Wafilisti. Wakaanza pambano katika hali ya kiroho. Pambano lilikuwa kali kweli kweli, maana walikuwa ni wanaume wote, hata hao wanani wa damu mchanganyiko walikuwa wameanzishwa pia katika vita hivyo vya kiroho kwa upande wa giza pia. Hivyo mnatakiwa kulielewa. Lakini wanamwambia kwamba bana mboa ambao ni Wafilisti wakachukua mamlaka kiroho dhidi ya damu mchanganyiko kwa waliotoka katika Tombwane Bila. Sasa waliporejea sasa katika miili yao sasa ya kimwili, kwa sababu walitakiwa kukimbia vita katika pambano hilo, walikimbia. Sasa muangalie kile kilichotendeka sasa, na hapa ndio mnatakiwa kufikiri vizuri namna gani tunavyoongelea hii mada. Wakati damu mchanganyiko wa Tombwane Bila, wapendwa wasikilizaji, waliporudi tena katika miili yao ya kimwili, sasa kuna wazee wasioanzishwa. Tunaposema wasio, kwa sababu ndani ya Biblia kuna wasioanzishwa, kuna wazungu na kuna damu mchanganyiko. Hivi vitu viwili vitatu muwe makini navyo. Na kuna wasioanzishwa, walioneemiwa, na kuna walioanzishwa. Naanza kwanza, kuna walioanzishwa, kuna wasioanzishwa walioneemiwa, kuna wasioanzishwa, kuna wazungu na kuna damu mchanganyiko. Kwa hiyo mnatakiwa kufanya utofauti wa mambo haya. Bila kufanya utofauti wa mambo haya hamwezi mkaelewa vizuri Biblia. Hapa sasa wanamwambia kwamba ni wazee sasa, baada ya kuona kwamba damu mchanganyiko wa Tombwane Bila wamerudi katika mihili, wamekimbia pambano kwa sababu walipigwa na bana mboa na Wafilisti. Wakasema no, wazee sasa ambao ni weusi wasioanzishwa wakaanza kuulizana wakiwaambia wale wanani wa damu mchanganyiko, imekuwa namna gani wa bana mboa yana Wafilisti wamewapiga? Wakaanza kujiuliza swali, imekuwa namna gani? Kwa nini wazee wasioanzishwa wa Tombwane Bila ambao ni weusi, sio damu mchanganyiko, no, ni weusi. Kuna mambo ambayo hawakuwa wanayaelewa vizuri. Kwa hiyo msikilize kwa makini. Wakaanza kuongea kati yao, kwa nini Mutatedi aliruhusu damu mchanganyiko ambao wametoka katika nchi yetu waende kupambana na Wafilisti?
Inakuwa namna gani Mutatidi aliruhusu kwamba wapigwe damu mchanganyiko wapate kupigwa na Wafilisti? Ndipo wakasema twende kutafuta sanduku la agano la Loba huko Wuma Wumse. Roho mlinzi wa sanduku la agano aje kati yetu na kutukomboa kutoka kwa utawala wa Bana Mboa, yani wa Wafilisti. Kwa hiyo mwelewe hapa kwamba kipindi hicho, wapenzaji, wasioanzishwa Tombwane Bila walikuwa chini ya utawala wa wasioanzishwa wa Bana Mboa, yani wa Wafilisti. Bali walioanzishwa wa Tombwane Bila hawakuwa chini ya utawala wa wasioanzishwa wa Bana Mboa, hapana. Maana walioanzishwa wote wa kipindi hicho wa taifa zote walikuwa ni ndugu, hawawezi kufanya vita kati yao kama jinsi nilivyoanza kutangulia kusema. Sasa kwa nini waliacha wasioanzishwa wa Wafilisti wapate kuwapiga kiroho damu mchanganyiko wa Tombwane Bila? Kwa nini? Hilo ndio lengo na hilo ndio swali ambalo hao wazee weusi wasioanzishwa walijiuliza. Imekuwa namna gani kiroho wamepigwa, na lengo kwa mujibu wao halikuwa mbaya la hao damu mchanganyiko. Kwa hiyo kitendo hicho, wapendwa wasikilizaji, cha damu mchanganyiko kupigwa na wasioanzishwa kutoka Wafilisti kiliwachanganya zaidi sana weusi hao wazee wasioanzishwa. Walijiuliza maswali mengi. Kwa nini Mutatidi aliruhusu damu mchanganyiko wapate kupigwa na Wafilisti? Kwa nini? Ndio maana wakasemezana kati ya hao wazee wasioanzishwa kwamba wataenda sasa kufanya nini? Kuchukua sanduku la agano. Wataenda kulichukua hilo sanduku la agano. Ndio maana wakasema twende kutafuta sanduku la agano la Loba huko Wuma Wumse. Roho mlinzi wa sanduku la agano aje kati yetu na kutukomboa kutoka kwa utawala wa Bana Mboa, kwa sababu sote tunajua ni aina gani ya roho inayojificha nyuma ya sanduku la agano. Ndipo damu mchanganyiko, musikilize tena ndipo damu mchanganyiko walitumwa kwenda Wuma Wumse kurudisha sanduku la agano la Loba. Kuna mkato wapendwa, alafu tunaingia ndani. Sikilizeni kwa makini ndugu zangu, sikilizeni kwa makini. Hao wazee wasioanzishwa wa Tombwane Bila hawakujifunza kitu chochote. Msikilize vizuri, hawakujifunza kitu chochote. Maana kwanza walijiuliza swali, kwa nini Mutatedi aliruhusu? Yani anaporuhusu ina maana kwamba hakuweka ulinzi wake, sio kwamba anamwambia hey, nendeni muende kuua aweze mupige. No. Ikiwa mnaposikia kwamba kwa nini Mutatedi ameruhusu, kwa sababu Mutatedi ni nani? Mutatedi ni roho anayeongoza na kuanzisha, anayeanzisha na kuwaongoza walioanzishwa. Unaona, ndio Mutatedi. Sasa wanauliza ni kwa nini Mutatedi, yani tuseme kwamba ulinzi wake haukuwa pamoja na hao wasioanzishwa, yani tuseme hao damu mchanganyiko wa kutoka nani Tombwane Bila hapa tulipo. Kwa nini wamepigwa? Hawajapata hata jibu kuhusiana na hilo swala. Wao wanasema kwamba okay, tutaenda sasa kutafuta nini? Tutaenda kutafuta sasa sanduku la agano. Sasa kuliko wao kwenda tena, wametuma tena damu mchanganyiko waende kufanya nini? Waende kutafuta, waende kuchukua hilo sanduku la agano. Hivi mnaelewa hapa tunapoenda? Wanawatuma tena damu mchanganyiko waende kuchukua sanduku la agano. Maana yake funzo la kwanza hawakulipata hata kidogo. Yaani hawakujifunza hata kitu chochote kuhusiana na kipigo walichokipata kuhusiana na jinsi walivyoenda kukutana na Wafilisti wasioanzishwa. Hapana chochote ambacho kiliingia, hawakuelewa chochote. Sasa muangalie mambo yatakayoendelea hapa ndio, na muangalie vizuri wapendwa wasikilizaji. Sasa hao wazee hawakuelewa chochote. Maana kitu cha kwanza walipigwa kichapo. Damu mchanganyiko walipigwa kichapo kwelikweli na Bana Mboa, wakarejea kwa kuogopa, yani walikimbia hadi kwenye wakaingia katika mili yao. Boom. Tena hii mara ya pili kwamba oh, nendeni sasa kufanya nini tena? Kuchukua sanduku la agano. Bado hawajajifunza. Na kama nilivyosema wapendwa wasikilizaji hapo mwanzo, hatutawaeleza ni nini sanduku la agano hapana. Kuna kitu gani Kinachojificha nyuma ya sanduku la agano? Kwa nini sio kila mtu aliyeweza kugusa sanduku la agano? Je, kulikuwa na umeme ndani? Aizo ukigusa, ilikuwa kitu gani zaidi sana? Sanduku la agano lilikuwa ni nini hasa? Je, lilikuwa ni sanduku tu la kawaida kama sanduku zingine ambapo wanaweka sheria ndani yake basi tu? Hilo hatutaenda kuingia kwa upande huu, hapana. Lakini ndani ya maandiko wanamwambia kwamba ndipo damu mchanganyiko, sasa tayari wazee wakaongea, wasioanzishwa watumbwa bila. Ndipo damu mchanganyiko walitumwa kwenda Wuma Wumse kurudisha sanduku la agano la Luba, mwenye enzi wa kweli zote, anayetawala juu ya Bebutemudi, yani makerubi. Wana wawili wa kuhani Jondea. Jondea ndani ya Biblia za kisasa wanasema ni Eli, hapana Elia, Eli, ambao wanaitwa Motanginya na Eyei, waliandamana na sanduku la agano bila kuligusa moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana kwamba damu mchanganyiko walienda ili kwenda kuchukua sanduku la agano, na kati yao kulikuwa watoto wawili wa Jondea. Huyu Jondea ambaye ni Eli, yeye alifanya mambo ambayo si mazuri, maana aliwaachia watoto wake wafanye mambo ambayo yako zidi ya neno, na hicho kitendo kilimkasirisha sana nani Mudima Beko Kisedi, na mtaenda kuona kilichotokea baadaye. Maana ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba walileta moshi kama jinsi walivyofanya watoto wa Haruni tena ndani ya Biblia za kisasa, vitu kama hivyo, lakini hatuongelee hilo zaidi sana. Kwa hiyo nao pia waliandamana nao damu mchanganyiko katika lengo la kwenda kufanya nini? Kuchukua hilo sanduku la agano. Ndipo damu mchanganyiko walitumwa kwenda Wuma Wumse kurudisha sanduku la agano la Loba, mwenye enzi wa kweli zote, anayetawala juu ya Bebutemudi, yani makerubi. Wana wawili wa kuhani Jondea, Motanginya na Eyei, waliandamana na sanduku la agano bila kuligusa moja kwa moja, bila kuligusa moja kwa moja, kwa sababu kulikuwa vitu vingine ambavyo unaweza ukabeba, lakini huwezi ukagusa. Ili muelewe vizuri. Mara tu walipofika karibu na Tombwane Bila, kwa sababu wanaanza kurudi sasa, msikilize vizuri, wanaanza kurudi, wako na sanduku la agano, bam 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 bam, wanataka kuingia Tombwane Bila. Wapiganaji, wasomi na wataalamu wa Bana Mboa, yani Wafilisti, walijua hilo. Mara tu walipofika karibu na Tombwane Bila, wapiganaji, wasomi na wataalamu wa Bana Mboa katika vita vya kiroho, kisha wakajishughulisha na vita. Damu mchanganyiko, sikilizeni tena, Watombwane Bila njiani kurudi, wanaanza kurudi, walipigwa na kukimbia nyumbani bila sanduku la agano. Na hata watoto wawili wa Jondea ambao ni wanaita Eli wasingeligusa sanduku la agano hivi moja kwa moja, no, hilo wasingelifanya. Ingawa wao walikuwa ni makuhani, na ndio ni makuhani pekee ndio waliokuwa na ruhusa ya kuligusa, za kulibeba sanduku la agano, lakini wao hawakuwa na ruhusa ya kugusa kwa sababu kuna kitu walichokifanya, walichokitenda ambacho kiko zidi ya neno. Na unapofanya kitu zidi ya neno, mpendwa msikilizaji, hakuna urafiki. Hakuna urafiki. Muda wako ni muda tu, ukifika bam, unaondoka. Ili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa, wapendwa wasikilizaji. Sasa kwa sababu mnatakiwa kuelewa kwamba hao wana wa Jondea ambao ni Eli ndani ya Biblia za kisasa wasingeligusa hilo sanduku la agano kwa sababu walikuwa tayari wameshafisadiwa, yani walikuwa tayari na hali nyingine, tabia nyingine ambayo si nzuri, ambayo ilikuwa zidi ya neno, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Wafilisti kwa mara nyingine sasa tena wakawapiga damu mchanganyiko watumwa bila waliotumwa kwenda kuchukua sanduku la agano. Katika haya mambo tunayosoma ni kichapo cha pili hicho ambacho damu mchanganyiko wanapigwa kiroho na wasioanzishwa kutoka Wafilisti za Bana Mboa. Wanamwambia kwamba ilikuwa kushindwa sana, yani vilikuwa ni vita ambavyo walipoteza kweli kweli, yani walipigwa kweli kweli. Swali ambalo tunaweza tukajiuliza, kwa nini nimependa zaidi sana kwa siku ya leo, Kuleta mafundisho haya, na ninaposema kwa nini ninataka aidha nimependa kuleta mafundisho haya kwa siku ya leo, maana yake si mimi, ni mzaliwa wa pili anayeongea. Kwa nini nimependa kuleta mafundisho haya siku ya leo? Mpendwa msikilizaji, sikiliza kwa makini. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kuna mambo yaliyowekwa tangu mwanzo, tangu awali, kabla ya kuumbwa kwa dunia. Wapendwa wasikilizaji, kuna mambo ambayo yaliwekwa, hili litakuwa hivi na hili ni hili. Sijamaanisha kwamba oh, wewe utakuwa masikini, utakuwa tajiri. Siongelei hayo mambo, musikilize vizuri. Hayo hayakuwagi kwamba ule Mungu ameweka sijui nani hatima yako itakuwa hivi no, sio hivyo. Msikilize vizuri. Naamini kwamba nimeshawahi kueleza kwamba mtu mweusi ni picha ya kiroho, ni picha ya kiroho, kwa sababu mtu mweusi anayo DNA ya kiroho ya roho zote za agizo kuu la vitu ndani yake. Anayo hiyo DNA ambayo wewe mtu mweusi unaniangalia, unanitazama, DNA ulio nayo wewe ndio DNA moja sawa na hao mnaoita kwamba ni malaika makerubi, moja ya kiroho. Hili mulisikilize vizuri wapendwa wasikilizaji, hii narudilia kila mara. DNA ni moja kati yetu sisi weusi na roho zote za agizo kuu la vitu, ambao mnasema malaika wote, japokuwa sio malaika tu, kuna makerubi, kuna masherafi, kuna wengine, kuna kila aina. Sote tuna DNA hii moja. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa kwanza ambaye ni mweusi alikuwa ni roho ya mwisho kuumbwa katika agizo kuu la vitu. Naposema ni roho, yani ina maana kwamba jinsi ninavyosema ni malaika wa mwisho kuumbwa katika miliadi na miliadi ya roho za agizo kuu la vitu. Hii ndio alikuwa wa mwisho, lakini alikuja katika hali inayoonekana, na ili aje, yani alivua mamlaka yake, alivua uweza wake, ili kwamba apate kuja na lengo maalum alilolifanyia ili apate kuja, ni kuja kutimiza hesabu inayojulikana, na hiyo hesabu inayojulikana ni ambayo itachukua nafasi ya shetani na malaika walioanguka, ili sisi tunaosikiliza kweli hii ya neno la Loba, wewe unapokubali kweli unakufa katika kweli, unachukua ile hesabu inaenda inatimia ya wale malaika walioanguka pamoja na shetani pia. Sisi ndio tutatimiza hiyo hesabu. Kwa hiyo hiyo furaha haipo kwa shetani mudima bobe na bamu lwabungulane pamoja na wanao ambao ni BJJ, demons za kila aina. Wapendwa wasikilizaji, ndio maana kuna mambo yanayosonga. Ukweli upo, lakini shetani anawafanya kuamini kwamba haya tunayoongea kwamba ni uongo. No, kwa sababu anapenda kuwalalisha, hapendi kwamba hesabu ipate kutimia, maana hesabu ikitimia yeye anapotea. Kwa hiyo ndio hivyo, wapendwa wasikilizaji, tuko hapa ili kuambia ule ukweli ambao umeletwa na mzaliwa pili. Usiwe na woga, usiwe na wasiwasi. Huu ndio ukweli ambao upo. Nje ya huu hakuna mwingine kweli. Inawaambia msiwe na wasiwasi, chunguzeni tu. Inasema kila wakati chunguzeni. Kwa hiyo moto yeye ambaye ni roho ya mwisho kabisa kuumbwa, akatoa mamlaka yake, akatoa nguvu zake, akaja akaingia, akawa nafsi hai katika lengo hilo hilo. Ndio huyu moto ambaye walichukua historia yake wakabadilisha jina lake, wakasema kwamba ni Adamu. Oh, n'importe quoi. Tena wanapombadilisha wanaleta na rangi yake, wanawaonyesha kwamba Adamu alikuwa ni mzungu. Yes, Adamu wao ni mzungu, ni kweli, lakini moto wetu mtu wa kwanza ni mweusi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi. Na hawakumalizia hapo, ndivyo wakamuita Adamu Adama, mambo kama haya. Pia wakachukua hadithi ya Wasumeri za Mesopotamia ili kudhihirisha sasa yule wanayeita kwamba ni Eva, ndio watawaambia kwamba alitokea kwenye ubavu wa nani? Wa Adamu. Ni historia za Wasumeria hizo ambazo walichukua wakaweka ndani ya Biblia kusema kwamba alitoka kwenye mbavu ya Adamu. Wanapotoa mbavu yako tu kuna kuja na jicho na kila kitu. Hivi amuoni kwamba mambo hayako hata sawa. Ambao hatuko huko, hizo ni takataka zao walikuja kuweka, lakini ukweli uko hapa ndani ya Biblia. Ukweli uko hapa. Wapendwa, msiwe na wasiwasi. Kwa hiyo walibadilisha historia namna hiyo, na katika karne za kutosha zaidi sana baadaye wakaleta sasa hizo takataka zao za dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa.
Zimefunuliwa ya. Ni nani aliyefunulia? Ni nani aliyefunua hizo dini? Ndiyo, zimefunuliwa na demon. Tangu leo, wapendwa wasikilizaji, muelewe kwamba wanapoambia kwamba kuna dini zilizofunuliwa, muelewe moja kwa moja kwamba zilifunuliwa na demon. Huu ndio ukweli ambao upo. Yaani ni demon ndio zilizowafunulia. Yaani ziliwavuvia aina moja ya mawazo zana, wao wakafikiri kwamba labda ni Mungu au mengine, vrr, dini zinakuja. Ni demon ndio zinazofanya hivyo, zimewafunulia. Na hizo demon ni demon za kidini za daraja la juu, ndizo zinazofanya nini? Zinazowavuvia ili kwenda kuzifunua hizo dini. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Lakini wanapoleta hizo dini watawaambia kwamba ni Mungu aliyewavuvia, aliyewapatia sijui Roho Mtakatifu ili waende kufanya hivi, kwamba waende kuandika vitabu, waweze wafanye mambo mengine, kwamba nendeni ili muende kukomboa watu katika ulimwengu. Huo wote ni uongo mtupu, wapendwa wasikilizaji, kwa sababu mambo ya kiroho wapendwa, ni swala la rangi, ni swala la rangi wapendwa, inabaki na ni hivyo tu, haiwezi kubadilika. Kama ulimwengu hivi ingelikuwa kwamba labda ulimwengu usingelikuwa mweusi, ungekuwa na rangi gani? Maana ulimwengu ni mweusi. Hivi mnaweza mkajiuliza kwa nini ulimwengu ni mweusi? Hamujawahi kujiuliza kwa nini usiwe mweupe, aidha usiwe njano, usiwe mwekundu, usiwe blue? Kwa nini ni katika giza? Kwa nini ni mweusi? Kwa sababu mambo ya kiroho ni yanabaki kuwa swala la rangi. Watu hawajaelewa. Kuna wengine ambao hawajaelewa tunaposema mambo ya kiroho ni swala la rangi, hawajaelewa. Wengine wanasimamia wanasema kwamba ninyi wabaguzi. Wewe ndio mbaguzi, haujaelewa, ndio maana nasema sisi ni wabaguzi. Kwa hivyo unajua kwamba shetani ametenda kazi ya kutosha na anaendelea kutenda kazi. Anafanya kwamba kuwepo na mambo ya kwenda kuwazubahisha watu weusi, ili kwamba watu weusi wapate kufa katika dhambi zao. Maana unapokufa katika hizo dini, wanaenda kukuimbia wimbo kwamba hey, umeingia paradiso. Uongo mtupu, wasikudanganye ndugu yangu, wasikudanganye katika hizo dini. Wengine watasema imani, mbona tumekuwa katika dini hizi, tumeona mambo mengi, Yesu ametutendea mambo hajawahi kutenda, na kwa sababu hajawahi kuwepo, atatenda kitu gani? Kuna mambo mengine ambayo unasaidiwa kwa sababu wewe kuna ulinzi ambao upo. Ili siwezi nikaliongea zaidi sana, lakini mjue kwamba mtu mweusi hata yuko katika dhambi, lakini kuna aina moja ya ulinzi wa kiroho ambao upo pamoja naye. Ndio maana mnaweza mkapata kitu fulani, unapona, unafanywa hivi, wewe utafikiri labda yule mchungaji wako aliyefanya hivi ndio anakuombea na amekuponyesha. No. Kwa sababu haujijui. Unaweza ukajijua wewe ni nani, utaelewa haya ninayoyaongea. Lakini wasikudanganye. Yesu hajawahi kuwepo, hayupo na hata kuwepo, kwa sababu aliundwa na kanisa Katoliki. Katika Concile de Nicée ndio waliunda huyo, ili muelewe vizuri. Hatuko hapo kuongelea huyo, tunaongelea sanduku la agano mikononi mwa Wafilisti. Ndio mada yetu. Sasa mtakuja kuona kwamba hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, wengine wanasema kwamba oh, sijui wamekuja wamepewa maono, wengine wa rangi zingine zote wanakuja wanasema kwamba kwa sababu mnapoangalia vizuri wanaokuja na hizo dini sio weusi wengi ni rangi zingine, kwamba oh, sijui nilisikia sauti nikaambiwa kwamba nenda uende ukawakomboa watu wangu, na ndio maana mimi nimekuja ili kwamba nipate kuwakomboa. Fulani amenitokea akaniambia hivi nifanye hivi. Huu wote ni uongo mtupu wanaowaambia ndugu zangu, msikubali. Nawaambia mtu pekee, sikilizeni vizuri, mtu pekee anayekomboa ulimwengu ni mtu mweusi. Narudilia, mtu pekee anayekomboa, anayeweza kukomboa dunia, ulimwengu Ni mtu mweusi. Ndani ya Biblia za kisasa walifanya hivi, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Ukijua Myahudi ni nani, utaelewa hiki ninachokiongea. Bo, siko huko, nimefunga hiyo, ibaki hapo. Sasa na wasema kwamba ni mweusi anayekomboa ulimwengu, maana ni yeye aliye ulimwengu, maana ni yeye anayezaa ulimwengu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Lakini tunaposema mtu mweusi ndiye anayekomboa, aza ndiye mkombozi wa ulimwengu, sijaongelea mtu mweusi asiyeanzishwa, hapana. No. Sijasema mweusi anayeenda katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, hizo ambazo zimefunuliwa na demon. Sisemi mweusi huyo au wote wanaoingia katika hizo dini zote hizo, hapana, siongelei hao. Au weusi wanaoingia katika hizo dini zote hawana umuhimu. Nafikiri haya maneno naongea yataumiza, lakini hata niongee kwa sababu ni ukweli. Hao wote weusi wanaoingia katika hizo dini zote zinazosemekana kwamba zimefunulia hawana umuhimu wowote. Nitasema kwa nini? Kwa sababu jinsi mnavyowaona kwamba wanaishi lakini wameshakufa, wamekufa kwa sababu wamedanganywa. Lakini bado muda upo, unaweza kuwa wa muhimu. Muda hujamalizika, unaweza kuwa mtu muhimu sana baadaye. Maadili ya mafundisho haya ni kitu gani zaidi? Tumeona upande wa Tumbwane Bila kulitoka damu mchanganyiko. Ni wa damu mchanganyiko ndio walitoka upande wa Tumbwane Bila ili kuja kupambana. Walienda katika vita vya kiroho dhidi ya wasioanzishwa wa Bana Mboa, yani Wafilisti. Lakini tumeona kwamba Wafilisti wamewashinda. Kitu cha kwanza kwa sababu walikuwa ni weusi. Hii ndio mantiki. Aza tuseme ndio maadili ya mafundisho ya leo. Wafilisti waliwashinda kwanza, maana walikuwa ni weusi. Na hata kama walikuwa ni weusi wasioanzishwa, wasiotembea kulingana na kweli ya neno la Luba, katika vita hivi vya kiroho walishinda kwa mara kadhaa. Msikilize vizuri. Kwa hiyo kilichotendeka hapa, yani alikuwa ni mafundisho ili kuonyesha kwamba mambo ya kiroho yanabaki kuwa swala la rangi. Na haya mafundisho wale wazee wasioanzishwa watumwa bila hawakuelewa hilo. Hawakuelewa jambo hilo. Ushahidi ni kwamba kama jinsi nilivyosema, dini zote zilizo katika dunia hizi, kama jinsi nilivyosema, dunia hii kumrazi ni za uongo. Nimesema hii. Dini zote zilizoletwa, mtaona kwamba ni wazungu walioleta hizo dini. Mtaona kwamba ni Waarabu walioleta hizo dini. Zaidi, mnajua hivyo. Ni wao walio nyuma ya hizo dini. Ndio maana watawapaka rangi mitume wao, watapaka rangi manabii wao, wataeleza kuhusiana na miungu yao ambayo ni ya rangi yao, ambayo majina watakayobeba hiyo miungu ni majina ya rangi zao, aza lugha zao, sio za mtu mweusi, eh? No. Mwende polepole na mimi ndugu zangu, ili mupate kuelewa vizuri. Sasa mtu mweusi yeye, msikilize sasa hiki kitu. Anapoingia ndani ya dini hizo, ingawa ni za uongo zote, mtaona mweusi anaanza kuongezea, anakuwa, yani wanakuwa wengi sana katika hizo dini, wanaingia kabisa, anakuwa. Lakini katika hizo dini mtakuja kuona kwamba mweusi ana maarifa yanayoendelea zaidi sana kuhusiana na dini hizo kuliko hata wale wazungu, kuliko hata wale Waarabu walioleta hizo dini za uongo. Yaani utakuja kuona kwamba mtu mweusi tena amekuwa na maarifa zaidi sana kuliko hata wale wazungu na damu mchanganyiko za Waarabu walioleta hizo dini. Yeye anakuwa tena na maarifa zaidi kuliko wao walioleta hizo dini. Hivyo mjawahi kuona hiki kitu, hata kama ni za uongo, mnaona mweusi anakuwa na aina fulani ya maarifa ya juu kuliko wale walioleta hizo dini. Mnajua kwa nini? Sema loba. Kwa sababu ndani ya mtu mweusi kunapatikana moja ya kanuni ya kimungu. Na tunaposema kimungu, hatusemi Mungu mnayeomba, Mungu ambaye yuko ndani ya mbinguni, inaweza mbingu sijui. No, hatuongelee huyo. No. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo sitaki kuyaongea. Ila mnatakiwa kuelewa kwamba ndani ya mtu mweusi kuna DNA, kuna chembe, kuna DNA ndani ya roho ya mtu mweusi. Sikilizeni kwa makini. Mtu mweusi yeyote yule, uwe umeamini, uwe au kuamini katika kweli ya neno la Luba, kwanza kimsingi ndani ya roho yako kuna chembe, kuna DNA ndani ya roho yako. Na hiyo DNA ni DNA ya kiroho iliyo sawasawa na DNA ya roho zote za agizo kuu la vitu ambayo mnasema ulimwengu wa kiroho. Ili na hivi kweli kweli linaingia kweli kweli ndani yenu ndugu zangu? Hivi mnaposikia hivi mnafikiri tunajipendekeza ili kwamba weusi wapate kuonekana, ya tujifariji sasa? Hivi mnafikiri tutaongea hivi ili kwamba tuwafariji ndugu zangu? Itasaidia kitu gani? No, huu ndio ukweli ambao hata wazungu wenyewe walioleta hizo nani dini wanajua hili. Hata wale mnaoita kwamba ni wakuu wa dini wanalijua hili. Lakini kwa sababu ni weusi wanaowaambia wenzenu, mnaona labda ni uongo, lakini angekuwa mzungu aje kuambia mngesema ah, ni kweli. Ole sana ndugu zangu. Ndio maana mtakuja kuona kwamba ni mtu mweusi zaidi anayetetea hizo dini. Yaani ikiwa kuna mijadala ambayo inafanywa, ni mweusi ndiye anayefanya mijadala kuhusiana na hizo dini ambazo ameletewa yeye. Hautaona na haijawahi kutokea. Utakuta kwamba wazungu wako hapo wanaendelea kubishana kwa ajili ya dini ya mengine. Ukisema kwamba hata kama ni mtu ambaye ameamini, ukisema kwamba mimi najua kwamba Yesu hajawahi kuwepo, hata kuelewa sema ya ni kweli inaweza kuwa hivyo ya. Hata sisi ni hivyo na hivyo. Hakuna mjadala. Lakini utaona weusi wenzangu ambao wako katika bara la Afrika wanapoongelea kuhusiana huyu Yesu, ukigusa huyu Yesu, unaweza ukafikiri labda yeye wenda alitembea hata na Yesu pamoja, akamuona kwamba yupo kabisa. No. Yaani utakuta mweusi anatetea kweli kweli. Ndio maana mweusi akitoka katika hizo dini zote zinaenda, kwa sababu ni mweusi anayechochea hizo dini, anayezipatia nguvu. Kwanza ana nishati ya hali ya juu mweusi inampatia nguvu hizo dini, na wakati anaposukuma kwenye hizo dini, yani ni demon ambazo zinakula, zinakokota hizo energy, nishati yenu, alafu zinaenda tena kufanya nini? Kuwavuvia wengine ili waendelee tena kufanya mambo ya ajabu. Ndio maana mtakuja kuona kwamba ndani ya hizo dini zenu kuna mambo ya ajabu ambayo yanatendeka. Mambo ya ajabu ambayo hatuwezi tukaeleza ambayo yanatendeka. Nyote mnajua. Hiyo ndio sababu. Hiyo ndio sababu ambayo mnaona kwamba yani mtu mweusi yuko hapo katika kutetea dini. Yani utakuta amebobea kweli kweli humo. Na unaweza ukamwambia angalia na hiki, kuna mimi sikubali. Unamwonyesha angalia basi anasoma, ya anasoma lakini hivyo ndivyo ilivyo. Yeah. Lakini siwacheki hapa. Na mimi nilikuwa huko. Inaweza kafika wakati ambapo mtu anaongea hausikii vizuri, unaumia zaidi sana. Maana kuna wengine ambao wanasikiliza mafundisho haya wanaumia sana, wananitusi matusi ya ajabu ajabu. Lakini siwezi nikakasirikia kwa sababu mimi nami pia nilipitia huko. Siwezi lakini kimantiki wewe unaosema kwamba wewe uko mtu wa Mungu, sijui unaamini Mungu, kimantiki kawaida hauna haja ya kutusi. Kwa sababu kutusi ni dhambi. Na wewe unakuja ili kunionyesha kwamba mimi niko katika dhambi, lakini unakuja na matusi. No, sio vizuri. Tayari nimesha kushinda hapo moja kwa moja. Maana mimi sikutusi, nasema kile kipo ambacho kipo. Unakuja na matusi. Hilo ni lako, mimi situsi hapa. Kwa sababu sio msingi wa mafundisho yetu hapa. Ndio tukasema kwamba Mongoli katuni za kiroho, ninajua ni nini ninachomaanisha. Kwa sababu unaposema katuni ya kiroho, mimi najua ni nini ninachokimaanisha. Nyinyi mtaona watu, mimi sioni watu. Mimi naona kilicho nyuma cha wale watu. Naposema manabii wa uongo na vingine, naona mweusi ndugu yangu, lakini najua kile kilicho nyuma ambacho nalenga zaidi sana. Silengi mtu.
Mwili no, tunaongea, tunajua nini tunachokiongea. Kwa hiyo msijihisi vibaya, ila mchunguze tu tunayoyaongea, mtakuja kuona kwamba ni ukweli mtupu. Sasa lengo ni nini zaidi sana? Mtu mweusi anatetea, anaingia katika hizo dini mambo mengine, kwa sababu yuko katika kutafuta hali yake ya kiroho. Mtu mweusi mnapoona anatangatanga na yuko katika dini hii, anasikia huko hakuna chochote ambacho kinaendelea, anaenda fasi nyingine, no, anajihisi kwamba no, bado sijafikia. Ili naongea na wengi wanajua hili. Kuna wengine ambao wewe unayesikia mafundisho haya uko katika dini fulani ambayo unaijua, lakini unajihisi kwamba kuna mambo mengi ambayo unapenda kujua lakini hujapata. Uko hapo unatafuta, lakini hausikii chochote, unaulizia hata hakuna chochote ambacho kinaenda. Yaani ndani unapoenda kule ni nini? Sadaka, sadaka, wekeni hivi, mchango wa hiki na wa kile na kile. Hicho tu. Unatafuta ukweli. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yani uko katika kutafuta hali yako ya kiroho, ndiyo unayotafuta. Kwa hiyo hiyo ni kupenda kusema kwamba mtu mweusi yuko katika kutafuta utu wake wa ndani, utu wake wa kimungu ndio anayoutafuta. Ikiwa mjui, ndio maana unaona wanaenda kupampa pa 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 wanatafuta. Kuna wengine wanaweza kupita hata dini hata 3 5 4 6, anafikia hapa, anafikia hapa ni afadhali, pa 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 kidogo, niko namna gani, boom, vu, anaenda sehemu nyingine. Yuko katika kutafuta utu wake wa ndani, lakini isipokuwa yuko yani kwenye njia ambayo ni mbaya kwa kufuata hizo dini, wenda labda atapata utu wake wa ndani anaotafuta. Hapana, kila aina ya imani nje na hii ambayo unasikia hapa, mpendo, chochote ambacho ulikuwa unatafuta huko na huko na huko na huko, unapofikia kwenye haya mafundisho unasikiliza, ikiwa hauna malengo mabaya katika kusikiliza haya mafundisho, hauna haja ya kusikiliza video mbili ili kusema kwamba huu ni ukweli. Moja tu ukisikia tu utasema huu ni ukweli, na unapoendelea kusikiliza utaona kwamba roho yako inaenda inatulia, maswali uliyokuwa nayo yanaanza yanapata majibu ambayo wewe sio kwamba utalazimishwa, no, roho yako itakwambia ndani kwamba huu ni ukweli. Maana ninayoyaongea roho yako inajua, na naposema hata wewe mwenyewe unadhibitisha kwamba huu ni ukweli. Sasa jiulize, umejua huu ukweli namna gani? Haujawahi kusikia, lakini upo ndani mwako. Ndio maana tunakuja hapa ni kuamsha tu yale ambayo yamo ndani tayari. Boom. Ni kama vile nimeshawahi kusikia hili. Anaoliongea linagusa, linaeleweka, hilo linaweza likaeleweka, ni kweli. Hilo linaweza. Ndio hivyo. Sisi ndio taifa la kweli la Muumba. Haiwapatia hata furaha. Lakini ili upate kujua siri ya mtu wako wa ndani, yani kujijua wewe ni nani, utu wako wa kimungu, ili kujua ni wapi chanzo kipo, ukweli wa asili uko wapi. Ukweli ndio huu ulio mbele yako, ndio ukweli huu. Nje ya huu hakuna mwingine. Nje ya ukweli huu hakuna wokovu, ndugu yangu. Wengine wataniambia Busi ambaye watamuita Musa ndani ya Biblia za kisasa, wakati wake yeye alileta wokovu, si ndio? Ni kweli, pamoja na manabii wengine wote waliokuwepo katika kipindi hicho walileta wokovu, ni kweli, na wote walikuwa ni weusi, ni kweli. Wote hao wako kitu kimoja na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Nitawaambia nikiongelea kuhusiana na mzaliwa wa pili na kuhusiana na ama nabii Busi na wengine, hamwezi mkaamini. Ndio maana kuna mambo mengine naona ni vizuri kuyafunga bila kuyaongea, kwa sababu yanaweza yakawavuruga. Ila napenda kuambia tu Busi, manabii wote ambao mnajua wakina Bede, Kwese, Wanginya, Bele, wote wako kitu kimoja na mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Sitaingia kiundani zaidi sana, maana inaweza ikawachanganya. Hayo mambo ndivyo yalivyo. Kwa hiyo Mudi aliyeongoza manabii wa zamani ndio huyu. Neno ndio lile lile, ndio hili ambalo mnalipata kwa siku ya leo. Imani ni lile lile ambalo lipo kwa wakati huu, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Ile njia ambayo mnajua kwamba kina Musa wa Abrahamu, jinsi mnavyojua waliotembea, ndio njia yenyewe, ndio hii tena, ndio hii. Hii ndio njia yenyewe wapendwa. Katika mstari wa 9 wanawaambia ilikuwa kushindwa sana. Sanduku la agano lilichukuliwa baadaye na Bana Mboa baada ya kurudi katika miili yao ya kimwili. Na Bana Mboa baada ya kumrazia wana wawili wa Jondea, yule ambaye tunasema Eli, Motanginya na Eyei, pia walikufa wakati huo huo kwa mkono wa Mudima Bekoki Sedi. Mudima Bekoki Sedi kwake hakuna mjadala. Yeye akija ujue kwamba ni adhabu tu. So ni roho wa adhabu tu. Yaani Mutatedi anapotoa amri, anapoambia kwamba fanya hivi, yeye yuko hapo anaangalia tu. Sio kwamba anaangalia anafanya hivi, no, anatazama. Ukienda nje tu tofauti na gisi. Mudima Bekoki Sedi ni roho wa kutisha sana. Kuna wengine ambao wanasema kwamba oh, sijui shetani ndio alikuwa malaika wa kwanza. Hii zana nimesha hata kunyimbo wengine wanaimba hivyo, shetani alikuwa malaika mkuu kuliko malaika wote wengine. Nani aliwaambia hivyo? Hivi amjui kwamba shetani alikuwa na chunga? Msome ndani ya Biblia zenu, kulikuwa malaika ambaye alikuwa anamchunga kabla ya kuanguka. Amjui hivyo? Ili kwamba upate kumchunga mtu mwingine, ina maana kwamba una nguvu kweli kweli kuliko huyu mtu ambaye unachunga. Tunapoingia kwenye mantiki, wanawaambia kwamba Mikaeli alifanya nini? Alipambana na shetani baba baba baba, lakini baadaye alifanya nini? Alimshinda. Lakini wanawaambia kwenye kitabu cha Ufunuo sijui sura ya 9 za 20 sijui 20, kuna malaika ambaye alishuka na mnyororo. Alikuwa na ufungua. Alifanya nini? Alimshika tu shetani pam, kama vile katoto na kamfunga pap. Hamjasoma hivyo kwenye Ufunuo? Yaani hakuna mjadala. Mudima Bekoki Sedi. Oh, loba. Shetani alikuwa ni kerubi wa mwisho kuumbwa, ikiwa mjui. Ikiwa kuna zaidi ya mamiliati na mamiliati ya makerubi, naye shetani ndio alikuwa wa mwisho kwenye makerubi kuumbwa, ikiwa mjui. Na malaika walioanguka pamoja naye ni malaika, yani tuseme kundi za tatu za mwisho kuumbwa, na alikuwa wa mwisho aliyeumbwa alikuwa ni moto. Sitaingia kiundani zaidi sana, lakini ujue hilo. Oh, no, bye. Ni vizuri kujua mambo ya kiroho. Kwa hiyo wana wawili wa John Deere, yani kuhani John Deere ambaye ni Eli, waliuawa kwa mkono wa Mudima Bekoki Sedi. Na wakati huo damu mchanganyiko wakafanya nini? Wakakimbia Bana Mboa. Wakakimbia Wafilisti. Sanduku la agano sasa likabaki hapo njiani. Wameacha kwa sababu wamepigwa, wakarudi, sanduku la agano liko hapo. Sasa ndipo wanawaambia kwamba baadaye sasa Bana Mboa, yani Wafilisti, wakatoka wakaingia sasa ndani ya miili yao sasa baada ya alafu sasa wakarejea katika miili yao, wakachukua sasa sanduku la agano wakalipeleka. Sikilizeni kwa makini. Sasa swali ni kwa nini damu mchanganyiko wa Tombwani Bila ambao tunaweza kusema kwamba labda walikuwa na nia nzuri ya kutaka kuchukua sanduku la agano ili wapate kulipeleka katika Tombwani Bila. Sasa wakati Bana Mboa wa Filisti wao walikuwa na nia ambayo ni mbaya, walichukua sanduku la agano. Lakini damu mchanganyiko wao ambao walitoka katika Tombwani Bila, inakuwa namna gani wao tena ndio waliopigwa? Kwa nini Mutatedi hakuwasaidia? Hizi ndio swali ambazo wanajiuliza. Kwa nini Mutatedi hakuwa pamoja nao? Na kitu kingine, kwa nini Mudima Bekoki Sedi hakuangamiza au Bana Mboa wa Filisti wakati walipokuwa wakibeba hilo sanduku la agano? Na Mudima Bekoki Sedi tena aliwaangamiza wana wawili wa nani, wa kuhani John Deere. Lakini Wafilisti ambao walikuwa wasioanzishwa walibeba sanduku la agano pa pa pa, wakarejea na wakarejea nalo. Kwa nini wao wakuwa? Kwa nini? Kwa hiyo katika hali nyingine mnatakiwa kuelewa kwamba kuna roho mlinzi wa sanduku la agano.
Ndio maana wazee wasioanzishwa watumwa ni bila wao walisema kwamba wanajua roho iliyo nyuma ya sanduku la agano ni roho ya kutisha ambayo sio ya kutania nayo. Sio ya kutania nayo roho iliyo nyuma ya sanduku la agano. Lakini Wafilisti waliachwa waende na sanduku la agano kwa sababu katika hali inayofichika mnatakiwa kuelewa kwamba walikuwa ni weusi pia. Msikilize vizuri. Hata kama walikuwa na mikono michafu, maana yake wasioanzishwa, ingawa walikuwa na nia mbaya kuhusiana na sanduku la agano za mengine, bali walikuwa ni weusi. Sikilizeni kwa makini, walikuwa ni weusi. Waliachwa waende nalo, yani sanduku la agano, kwa sababu kulitakiwa kutoka, yani kutoke fundisho, funzo kuhusiana na hilo. Yani kulitakiwa fundisho lipate kuwepo, watu wapate kuelewa ni nini kinachoendelea. Nayo roho mlinzi wa sanduku la agano mnatakiwa kuelewa kwamba ana DNA kama jinsi nilivyosema, moja sawasawa na Wafilisti, sawasawa na DNA ya watu weusi wote kama jinsi nilivyosema. Ingawa Wafilisti walikuwa wamepotoshwa, walikuwa wasioanzishwa, lakini wana chembe moja, wana DNA moja sawasawa na roho za agizo kuu la vitu. Kwa hiyo ilipendelewa zaidi, msikilize vizuri, ilipendelewa zaidi wasioanzishwa wa Wafilisti wapate kulibeba sanduku la agano kuliko kukubali kwamba damu mchanganyiko ambao sio weusi kugusa sanduku la agano. Wengi watasema kwamba huu ni unani. No. Na pia haikukubalika kwamba wana wawili wa Jondea, kuhani Jondea, ingawa walikuwa ni weusi wao, kugusa sanduku la agano, kwa sababu wao walikuwa ni makuhani kweli kweli, bali walitenda kosa la ajabu la hiari, wapendwa wasikilizaji, katika maarifa ambayo Wafilisti wao wasio katika kweli ya neno waliobeba sanduku la agano hawakuwa nayo. Maana kitendo walichokifanya wana wawili wa Jondea cha kutenda dhambi hiyo ilikuwa yani ni dhambi ya hiari. Yani walikuwa tayari na maarifa ya juu zaidi sana katika kweli ya neno, lakini wanaenda kufanya kitu ambacho wenyewe wanajua kwamba hasara yake ni ipi. Bali wale wasioanzishwa Wafilisti hawakuwa nayo maarifa waliokuwa nayo hao wana wawili wa Jondea. Mnaona wapendwa wasikilizaji, ndio maana wao ilionekana afadhali wao wabebe hilo, kwa sababu pia sanduku la agano halitakiwi na haliwezi kuchukuliwa katika mikono ya wengine ambao ni damu mchanganyiko. No, angalau liende na Wafilisti, lisiingie katika mikono ya walio ya damu mchanganyiko ya Wametisi. No, hilo lilikatazwa. Hivi mnasikia wapendwa wasikilizaji? Sasa funzo ni kitu gani? Funzo lilipenda kuambia kwamba mambo ya kiroho ni swala la rangi. Ndio funzo la mafundisho, ndio funzo halali kuhusiana na haya mambo yaliyotendeka. Na hichi ndio kitu ambacho wazee wasioanzishwa Watombwa Bila hawakuelewa, na hayo ndio mambo ambayo walikuwa wanapenda waelezwe, waelewe vizuri. Wao wanawatuma wa damu mchanganyiko, nendeni kuchukua sanduku la agano. Me hawana DNA moja na hilo sanduku la agano. Tukasema kuna mambo mengine ambayo tuwezi tukaongea tu, kwa sababu wakati wa damu mchanganyiko walipokimbia baada ya kipigo, waliacha sanduku la agano, na hilo sanduku la agano lisingelibaki njiani tu, hapana. Na hapana, ilitakiwa mtu apate kulibeba. Ndipo sasa ikaruhusiwa kwamba bana mboa, yani Wafilisti, wapate kwenda nalo. Kwa hiyo wanapoenda nalo hilo sanduku la agano hawawezi kulinajisi, hapana, hawawezi kulinajisi kwa sababu kama nilivyowaambia, kulikuwa funzo, kulikuwa fundisho nyuma ya hayo yote ambayo yalitendeka. Kwa hiyo wasingelifanya hivyo, wasingeliweza kulinajisi. Ndio maana wamisionari, wapendwa wasikilizaji, walipofika katika bara la Afrika, wasemunyele hata mababu zao Walielewa hilo kwamba hawakutakiwa kugusa kitu cha asili ambacho ni cha kiroho. Ndio maana walitakiwa kuwapa rushwa wasioanzishwa. Ndipo wasioanzishwa wakawapatia makala na nakala, nakala za nakala ambazo wao wasioanzishwa walikuwa tayari wameshabadilisha za historia ya kweli ya Kalatambale Bibèl. Hivi mnaelewa sasa kwa nini hawawezi wakagusa mambo ambayo ni ya asili? Hawakuweza kugusa Bibèl Kalatambale. Walipata kopi za makopi, yani nakala za nakala kutoka kwa weusi wasioanzishwa ambao walikuwa tayari wasioanzishwa ambao walikuwa tayari wameshabadilisha historia ya mtu mweusi. Wao wakachukua hizo kopi, yani nakala za nakala ndizo walizokuja nazo, wakazibadilisha tena kwa maslahi yao. Sasa ndipo wakazirejesha katika kipindi kingine sasa barani Afrika, ili kwamba waje kuambia watu kwamba huu ndio ukweli, mambo mengine, kwa sababu original wasingelipata hata kidogo, maana mambo ya kiroho ni swala la rangi, hawawezi wakagusa. Sijui kama mnaelewa wapendwa wasikilizaji, nafikiri mnaelewa vizuri. Mkiangalia kipindi hiki ni kipindi ambacho ni aina nyingine ya mafundisho. Kwa hiyo ndio maana wale waliojua historia ya kanisa Katoliki, aidha wanaita mashitaka ya Kikatoliki, la Inquisition Papale, kipindi hicho, wapendwa wasikilizaji, mnaweza mkaulizia, sio kila mmoja aliyeweza kugusa Biblia kipindi hicho, no. Ingawa imechakachuliwa, sio kila mmoja ambaye alikuwa anaruhusiwa kwamba awe na Biblia. Unaonekana kwamba una Biblia, unaunguzwa. Yes, wanakunguza wanani? Ni wenyewe wa kanisa Katoliki. Haya mambo hamwezi mkayajua, hamwezi mkaambiwa, lakini yalitendeka. Acquisition papale, haya mambo yalitendeka. Na katika Afrika wakati fulani, mnaweza mkakumbuka nyote ambao mko barani Afrika na wengine ambao wako sehemu zingine, ndani ya kanisa Katoliki sio kila mtu aliyeweza kugusa Biblia. Kuna wengine ambao tunajua kwamba ni Wakristo wa Kikatoliki hawakuwagi na Biblia. Wao wanasomewa tu kule, wanasomewa alafu wanasema amen, amina, amina, wanarudi nyumbani. Inawaambia aidha wachukue Biblia wasome, wajue inamaanisha kitu gani, kunasema kitu gani. Sio wote ambao walikuwa na Biblia. Labda wakati huu sasa ndio unaweza kuona Wakatolika wengine wana Biblia, lakini awali ni padiri ambaye anasimama mbele, yeye anafungua, kuna wasomaji wanasoma pale, inafungwa, anaongea bara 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 bara, wanamaliza. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Na kipindi hicho barani Afrika walikuwa wakisema kwamba wakichukua Biblia wanakupiga juu ya kichwa kwamba unapata wazimu, unakuwa kichaa. Mnaona kwamba aidha kwa mfano umefanya kitu kibaya, aidha umeiba, sasa unabisha, wanakupatia Biblia wanaweka hapo. Uvuke uruke hiyo Biblia kama kweli kweli ulifanya hivyo, kwa sababu kama ulifanya hivyo na unasema uongo, ukivuka ukiruka hiyo Biblia unaanguka, ili kupenda kuonyesha kwamba Biblia ni takatifu. Lubai tulipitia huko. Ndio maana mtaona kwenye Biblia wanaandika Biblia takatifu, kwa sababu wanajua kwamba sanduku la agano ni takatifu. Sasa watapenda kupotosha sasa hiyo, kufikiri kwamba watachukua kilicho kitakatifu ili kwamba nao wapate kuwa watakatifu. Haikuwagi hivyo. Ili kwamba uwe takatifu, kwanza asili. Ikiwa msingi wewe si takatifu, ikiwa hauna DNA moja ya maandiko, yeah, DNA sawa sawa na maandiko, ikiwa hauna DNA na sheria, namna gani utatakaswa? Haiwezekani. Ikiwa haupati neema kupitia mmoja kati ya watakasaji wanaotakasa, utatakasika namna gani? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho watu weusi, ndugu zangu, wengi hawaelewi hadi muda huu. Wataenda katika hizo dini wanazosema kwamba zimefunuliwa kuomba hiyo miungu. Na mnaposema kwamba mnaomba miungu za Mungu fulani, ni demon mnazoenda kuomba. Ndugu zangu, amkeni, tokeni, ondokeni katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, ambazo zimeletwa na wazungu na damu mchanganyiko na dini zingine zote ambazo wanasema kwamba ni za Kiafrika mengine. Ondokeni, msiharibu muda wenu ndugu zangu.
Mnapotea huko. Chunguzeni tu tunayoongea na mtakuja kuona kwamba ni ukweli. Hizo ni dini za kichawi, yani dini ni upinga ukweli. Dini ni kifo cha kiroho. Chanzo cha dini ni shetani mudima bobe ndiye aliyepanga hilo katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 15 mstari wa 69 ndani ya Bibèl. Sasa tunapowaletea ukweli huu ambao haukuchakachuliwa, mnaanza kuuliza kuna maswali mengi ambayo mnaanza kuuliza. Yamekuja wapi? Ni nani aliandika? Asili yake ni ipi? Kwa nini wakati huu sasa ndio wanaongelea hayo? Yalikuwa wapi pale kote? Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba haijalishi chochote mtakachofikiri kufanya, mnatakiwa kuelewa kwamba chanzo hakikauki kamwe. Au luba. Kwa sababu sio siku inayozaa giza, hapana, bali ni giza linalozaa siku, linalozaa mwanga. Hata ndani ya Biblia zenu za kisasa wanasema Mungu alitenga mwanga na giza. Maana yake kulikuwepo kwanza giza hapo mwanzo, ndipo wakatenga sasa mwanga na giza. Maana yake giza likazaa mwanga. Sasa giza ni kitu gani? Hiyo ni mada nyingine ambayo lugha Kirusi itakuja. Kwa hiyo wote wanaolalamika katika dini, wanaosema kwamba wametumwa, wanaongea ukweli. Wengine ambao wanaruka wanaongea kuhusiana, yani wako kwenye mitaa za sio mijadala mbalimbali, wengine katika mitandao ya kijamii wanaongea, wanasema kwamba wanajua ukweli. Watachukua muonekano wa watakatifu, wataongea kwa upole, watasema hivi, wanajinyenyekeza, wanafanya mikono hivi. Wengine wataongea kuonyesha kwamba oh, wao kweli ni wa kweli, lakini wote ni wahongo na wanajua hilo. Sheria, ndugu zangu, haibadiliki. Inabaki tu ile ile, wala hakuna mkanganyiko katika sheria, haikuwagi. Maana mambo ya kiroho yanabaki na yapo, swala la rangi tu. Ndio maana kila mara huwa nawaambia na tena nawaambia tena kwa siku ya leo kwamba hapakuwa nabii yeyote aliyetumwa wa rangi nyingine isipokuwa mweusi. Ikiwa kuna manabii ambao si weusi, ambao watakuja kuambia kwamba walitokea nchi fulani au sehemu fulani, walipewa sijui kitabu fulani, wote hao ni wahongo. Ikiwa si mweusi ni uongo mtupu. Hivi je, mnaelewa ndugu zangu? Kwa sababu mambo ya kiroho yanabaki kuwa swala la rangi. Inarudilia na kaza msumari hapo. Kwa hiyo naongea nanyi mnaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, bishop, prophet, prophetess, diacre, diaconess. Mnatakiwa kuelewa kwamba nyote ni vipofu na hao mnaoongoza pia ni vipofu. Sasa mtawapeleka wapi? Hilo ndio swali ambalo mnaulizwa. Haina maana yote ndugu zangu, acheni, kujeni kwenye chanzo halisi, kwenye asili yenyewe, kwenye kweli iliyokuwepo tu ambayo wazungu na Waarabu walipenda kuichakachua katika maslahi yao. Wapendwa wasikilizaji, Muledi Zulula Sam mzaliwa wa pili yupo, ukweli umerejewa na habari njema tena, ndivyo mnavyosoma ndani ya Biblia zenu. Tena habari njema itahubiriwa. Ina maana kwamba iliwahi kuhubiriwa hiyo habari njema kipindi cha Kristo, kipindi cha mitume wa kwe, baadaye ikachakachuliwa katika kipindi cha walipoleta hayo mambo yao ya nani, ya mkutano wa Nisi. Lakini ndani ya maandiko hayo yakamwambia tena injili itahubiriwa, na ndipo mwisho utakapokuwa. Injili inayohubiriwa ndio hii ambayo ilihubiriwa na tena inahubiriwa, lakini haijamaanisha kwamba gisi inahubiriwa mwisho utakuwa kesho, kesho kutwa. No, kutapita miliati na miliati na mamiliati ya miaka na mwisho bado hajaisha, haujakuwa.
Nafikiri itaumiza wengine, lakini ndio hivyo. Wanaowaambia kwamba dunia sijui itaisha kesho, kesho kutwa, uongo mtupu. Nasema narudilia, baada yetu sisi kutakuja nasema sisemi 1000 miliati na mamiliati ya miaka ambayo itapita tena na dunia haijaisha. Ndio maana wakati mnapokuwa katika kweli mnajua ni nini cha msingi ni kwamba kabla haujatoka hapa ujiulize utatoka namna gani, hilo tu. Utakufa namna gani tu. Maana unapofikiri labda mwisho utakuwa kesho, kesho kutwa, kama Yesu anasema, hey, Yesu anataka kuja. Atakuja wapi ambaye hakuenda? Ambaye hajawahi kuwepo, atakuja kufanya kitu gani? Na ikiwa atakuja gisi mnavyosema atakuja kufanya kitu gani? Kwa sababu nyinyi mnasema kwamba mtaingia kwenye utawala wa miaka 1000. Sasa huu utawala wa miaka 1000 mtafanyia mbinguni? Aisa itakuwa namna gani? Kwa hiyo mambo mengine yote hamjui, lakini yote yapo, vipindi vipo tayari nyuma. Msio na wasiwasi ndugu zangu. Wasiwasi wa kitu gani? Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba wewe unayesikilia, aidha unaosikia, unaosikiliza mafundisho haya, tambua kwamba dini zote, imani zote ni za uongo. Ikiwa haukubali haya unayoyasikia, mpendwa msikilizaji, hauwezi kuokolewa. Nasema, narudilia tena, nakaza maneno, sina wasiwasi, naongea, mniangalie, nawaambia ukweli. Utofauti kati ya mzaliwa wa pili na wengine wote unaojua ni kwamba baadhi ya hao wanaojiita kwamba ni manabii, walimu, wao wanakuja kuhubiri, kuongea mambo ambayo wanaoongea, hata yale mambo wanayoongea hawayaamini wenyewe, lakini wanaongea kwa sababu wanapenda kujulikana, ili kuonekana kwamba ya wanajulikana. Wengine wana imani katika hizo takataka zao ambazo wanasema kwamba ni takataka, bali imani lao halifai kitu chochote, kwa sababu ni uongo mtupu. Bali mzaliwa wa pili, mnajua kwamba hana haja ya imani. Wenda nitasema haya, wengine watasema namna gani? Yes, Muledi hana haja ya imani, hana haja ya kuamini. Amini luba ni mambo yetu haya. Ye yuko nje hata ya kile kinachoitwa imani, kwa sababu imani ni nini? Imani ni kuamini kitu, kuwa na uhakika wa kitu ambacho hujawahi kupata bila kuona. Imani huja kwa kusikia. Nanyi mnasikia mambo mengi sana yanayotendeka, hayo mnayasikia na mnakuwa na imani katika hayo. Kwa hiyo hiyo imani ni imani ambayo ni ya uongo. Bali mzaliwa wa pili yeye anaongea kile anachokijua, alichokiona, alichokishuhudia. Ndio maana wakati unapoona kitu utakuwa tena na imani nacho. Ni tayari kipo, kinaonekana wazi. Kwa hiyo imani nayo pia ina mwisho wake. Maana tunaamini kwamba tutafika mbinguni, ndivyo mnavyosema. Mnapofika mbinguni tena mtakuwa na imani tena ya kufika wapi? Tayari ile imani limeishia hapo, mmeingia, mmekuwepo. Kwa hiyo imani lina mwisho. Una imani kwamba labda utaona malaika, ndivyo unavyosema. Unapoona malaika, imani hilo limetimia. Kwa hiyo mzaliwa pia anapowaambia kwamba dini zote za uongo, yani ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ukweli pekee uko mbele yako mpendwa msikilizaji. Unauona? Yes, unauona vizuri. Na pia haijamaanisha kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi kama jinsi ilivyosema kwamba wewe ambaye ni mweusi, unaanza kufurahi kusema yeah, sisi weusi, yeah, ni vizuri kabisa. Kwa sababu nasema hapa kwamba ulimwengu wote yani unaokolewa kupitia mtu mweusi. Sio kwa namna hiyo. Hata kama wewe ni mweusi, haijalishi ikiwa hakuna utakaso, usifikiri. Yes. Hauwezi ukaokolewa tu kwa hilo, no. Kinachotakiwa, yani unatakiwa kwanza kuamini haya tunayoyaongea, kuyatendea kazi, na hapo ndipo imani linaingia sasa ndani yako. Na hilo imani linapoingia, yani ndio neno la loba tete ndio linaingia ndani mwako. Na linapoingia linaanza kufanya nini? Kukubadilisha, kukuosha. Yani mambo uliyokuwa unatenda ya dhambi unaanza kuyaacha. Kwa hiyo ndugu zangu, mlango uko wazi. Yes, mlango uko wazi.
Kwa hiyo na wengine wote msijisikie kama vile mmebaguliwa, aidha mmetengwa. Hapana, njohoni kwenye chanzo, maana unabii unaongelea haya yote wakati huu, maana manabii walitabiri kuhusiana na wakati huu. Wapendwa wasikilizaji, tuko katika unabii, naye shetani pia analijua hilo. Kwa hiyo Loba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.